Kiuhalisia kuna mahusiano ya karibu sana kati ya tatizo la afya ya akili na dawa za kulevya. Na mahusiano hayo tunaweza tukaweka katika maeneo makubwa matatu. Kwanza, sababu ambazo zinasababisha tatizo la afya ya akili ndio sababu zile zile ambazo uhatarishi wake unaweza ukatokea mtu anapokuwa anatumia dawa za kulevya. Na maanisha nini? Yaani ili mtu aweze kuwa na tatizo la afya ya akili kuna sababu kubwa tatu. Inaweza ikawa ni sababu za kibiolojia kwa maana amerithi, lakini pia kuna maeneo ya kwenye ubongo ambayo yanakuwa yameathirika. Kwa hiyo yale maeneo ya kwenye ubongo ambayo yanaathirika kutokana na tatizo la dawa za kulevya ndio maeneo hayo hayo ambayo yanaathirika mtu anapokuwa na tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo naomba hilo tulielewe. Lakini issue ya pili ni kwamba kuna mtu mwingine anaweza akawa amezaliwa hana tatizo la akili, anaanza kutumia dawa za kulevya.
Sawa.
Kwa hiyo anapotumia dawa za kulevya, mwisho wa siku dawa za kulevya zinampelekea kupata tatizo la akili. Mfano unakuta kuna mtu amezaliwa yuko tu vizuri, hana shida, anaanza kuvuta bangi. Baada ya kuvuta bangi unamkuta sasa anaanza kupata tatizo la akili, anaongea peke yake, anaokota makopo, anabadilika. Kwa hiyo ina maana hapa dawa za kulevya zimeenda kusababisha kutokea kwa tatizo la afya ya akili. Lakini ishu ya tatu ni kwamba kuna wengine wamezaliwa na tatizo la afya ya akili, ana tatizo la akili. Hapati usingizi, muda wote anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo anajikuta anaenda kutumia dawa za kulevya akifikiri kwamba dawa za kulevya zitasaidia kuondoa lile tatizo alilokuwa nao. Labda mtu anapata stress, ameachwa, kwa hiyo anafikiri labda akitumia dawa za kulevya atajisikia vizuri. Lakini kiuhalisia mwisho wa siku anajikuta ana tatizo la dawa za kulevya, pia vile ana tatizo la afya ya akili. Na mara nyingi kwa mtu kama huyo anapokuwa na tatizo la afya ya akili akitumia dawa za kulevya, zile dalili zinakuwa mbaya zaidi kuliko pale awali.
Sasa kwa daktari, ambacho nataka ni kunukuu vizuri hapo, kwa maanake kuna wasanii baadhi yao, kuna watu ambao labda pia hawawezi kufanya kazi zao mpaka watumie kitu fulani. Akiwa katika kazi zao pale bila kutumia kile kitu fulani, wanakuwa wana wasiwasi, labda lazima avute bangi, labda lazima labda apate kokeni kidogo ili afanye kazi yake katika hali ya ufanisi. Wale kwa hiyo wana tatizo la afya ya akili au
Hapo tatizo la afya ya akili linakuwepo, lakini kiuhalisia mtu ambaye anakuwa anatumia dawa za kulevya tunaweka kwenye makundi makubwa manne.
ndio.
Kundi la kwanza ni kuna wale ambao tunasema wanaanza kujifunza, wanajaribu, tunaita experimental users. Yaani yeye anakuwa ameenda tu anajaribu jaribu kama watoto wadogo. Lakini kundi la pili ni kwa yule ambaye anatumia kutokana na mazingira fulani. Kuna watu wanajidanganya, wanafikiri kwamba ili ukitaka ufanye kitu fulani vizuri lazima utumie dawa za kulevya.
Ndio, ndio.
Tunaita wale occasional users, anatumia kutokana na occasion. Na kundi la tatu ni yule ambaye anaitwa regular users. Huyu anatumia mara kwa mara. Mfano unaweza kukuta kuna mtu anavuta bangi lakini bado haijamuathiri sana, anafanya shughuli zake kama kawaida. Yule tunamuita regular user kwa maana anatumia lakini bado madhara hujaanza kuyaona. Na kuna mwisho ndio yule ambaye tunasema ni mraibu. Kwa hiyo anatumia kusudi awe kawaida, atumii kusudi aweze kuenjoy dawa za kulevya. Na akikosa sasa ndo anaanza kupata zile arosto. Kwa hiyo ina maana katika hilo swali lako ambalo ulikuwa umelisema, inategemeana na huyu mtu yupo katika kundi gani katika haya makundi manne ambayo tumefanya nini? Tumeyataja.
Ndio.
Anaweza akawa yuko kwenye lile anayetumia kwenye matumizi ya kawaida, au anaweza akawa yule ambaye anatumia kusudi arudi katika hali ya kawaida.
Sasa mimi namzungumzia katika huyu ambaye anakuwa na wasiwasi, hawezi kufanya jambo lake lolote la kikazi mpaka atumie.
Ndio.
Akitumia ndo utamwona yani yuko pale perfect kabisa, yani kama anaimba, kama ndo anatangaza, ama kama ndo anabeba zege.
Anatangaza?
Katika tasnia,
Okay.
Anapata mzuka zaidi.
yani katika tasnia tofauti tofauti. Maana hapa sije tukawalaumu peke yake wasanii hapa.
Ndio.
Katika makundi tofauti tofauti, maana sio kwamba eti ni kundi moja pekee limeathirika katika swala hili. Huyu ana changamoto kwa sababu yeye anapata wasiwasi. Maana unajua umezungumzia wasiwasi pale, ndio maana nikaliuliza swali hilo.
Ndio.
Anapata wasiwasi, ana hofu sana kabla hajaliendea jambo lake, ili aliendee vizuri mpaka avute bangi.
Yeah. Sasa huyu anakuwa ameshafika kwenye ile stage ya mwisho ambayo tunasema huyu ni mraibu. Umenielewa kwamba yani hawezi kukaa bila kutumia. Na akiwepo katika hali hiyo hawi kawaida. Kwa hiyo atumii kusudi afurahi, anatumia kusudi arudi katika hali ya kawaida. Ni kama vile wewe kichwa kinakuuma unaenda unakunywa Panadol.
Kawaida.
Haunywi Panadol kusudi uenjoy, unakunywa Panadol kusudi urudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tunasema huyu ameshafika kwenye mraibu.